Wizara ya Biashara na Viwanda Zanzibar imeyafungia maduka 6 ya chakula kisiwani Pemba baada ya kubainika kuuza bidhaa za chakula ikiwemo mchele, sukari, unga wa ngano na mafuta kinyume na bei elekezi iliyotolewa na serikali. Hatua hiyo imechukuliwa baada ya ziara iliyofanywa na idara ya kumlinda mtumiaji na udhibiti wa bidhaa bandia Zanzibar katika maduka huko Konde, wilaya ya Micheweni, mkoa wa Kaskazini Pemba, na kubainika bei za bidhaa ya mchele, sukari, unga wa ngano na mafuta ya kula zikiuzwa kwa bei ya juu. Akizungumza mara baada ya zoezi hilo la ukaguzi, mkurugenzi wa idara ya kumlinda mtumiaji na udhibiti wa bidhaa bandia Alia Emmanuel Juma amesema kumekuwa na wimbi kubwa la upandishaji wa bidhaa kiholela unaofanywa na wafanyabiashara hasa katika maeneo ya pembezoni, jambo ambalo linaumiza watumiaji.
Maduka sita ambayo ndio yamekutwa na hayo makosa ya kukiuka bei elekezi. Kwa hiyo leo tumewafungia kwa mujibu wa sheria na hatua nyingine zinafuatwa kwa kuja ofisini na kufuata sheria kama inavyoelekeza. Bandia. Lengo la kuja kufanya huu ukaguzi ni kuhakikisha kuwa bei elekezi zinafuatwa pamoja na wafanyabiashara wote kubandika bei za hizo bei za bidhaa. Hilo ndio lengo kuu, kuhakikisha wananchi wanapata bei ambazo stahiki zimewekwa na serikali.
Wakizungumza juu ya hatua iliyochukuliwa kwao, baadhi ya wafanyabiashara hao kisiwani Pemba wamesema kilichopelekea kupandisha bei za bidhaa tofauti na ile iliyopangwa na serikali ni kutokana na kuongezeka kwa bei ya gharama kwa bidhaa husika, ambapo kwa sasa mchele wanaonunua kwa tajiri kwa bei ya shilingi 80,000 kwa kiroba cha kilo 50.
Ili mimi niuze kipolo, nyinyi niwalipe 1800. Sasa kama nitawalipa 1800 nyinyi, mimi nichukue shilingi 200. Kuna TRA, kuna baraza la nje, kuna sijui nani, kuna sijui nani, yaani hiyo 200. Kisha baadaye najikuta mimi kama nimeanzisha mathalani msingi wa milioni 30, baada ya mwaka mmoja nyinyi serikali mshaninyang'anya milioni 12. Baada ya mimi kupata faida mshazichukua. Kwa hiyo mimi kwa mfano nilisema baada ya mwaka mmoja kuendelea nitaweza kufanya nini? Kurudi chini. Sasa hili ilikuwa liangaliwe
Mafuta yananunua 73, nauza 75,000. Unga wa ngano Tunanunua 68, tunauza 70, lakini bei hii leo tushaongeza 3,000 kuanzia hii leo.
kidogo kidogo, speed kidogo.
Kwa hiyo unga wa Azam Wasafi tunaochukua wote tayari 3,000 tushapanda kuanzia leo.
Unga wa aina gani?
Hapa hapa Pemba, shughuli zake anazitumia Pemba, lakini anachukua bidhaa Unguja au anachukua bidhaa Dar es Salaam. Sasa kule Unguja kule anazinunua bidhaa zile kwa bei rahisi, anapitisha bandari yetu, lakini akifika bandarini pale, kwa sababu yeye ni tuseme ni afisa, kwa hiyo akifika pale yeye ni afisa, anapitisha tu kitu kakinunua kule bei nafuu, anakuja hapa tayari anafanya nini? Anakitumia. Vile vile ni uzorotefu huku. Jambo jingine vile vile kuna vitu ambavyo kama mfano serikali hii inataka kuvitumia, inajua hakika kama sisi tunasafirisha na tunalipa kodi na tunafanya kila kitu, lakini inataka kutumia hata kama ni mfano ni taizi, ni bati, ni ndicho chakula.
Nao baadhi ya wananchi wamesema kumekuwa na mlipuko wa bei za bidhaa za chakula kila kukicha na kuzidisha ugumu wa maisha kwao, huku wengine wakidai kuwepo kwa bidhaa hizo zinazouzwa zikiwa zimepitwa na wakati.
Mchele hili pembe, kama tutapigiwa interview hasa, mchele mwingi Konde utachukuliwa ni mbovu. Kuna baadhi ya maduka yanatutilia pembe bovu bovu, lile waliosha basi mbora uchukue tope za chanjazi na afadhali. Na haya maduka hatutaki kuyataja ni duka gani na gani, lakini tulikuwa tukiomba wafanyabiashara hawa malahai watuondolee mchele mbovu.
Maduka hayo 6 yamefungiwa kwa madai ya kukiuka bei elekezi za bidhaa za chakula, ambapo mchele wa mapembe wanauza zaidi ya shilingi 1600 kwa kilo moja, sukari shilingi 2200 hadi 2400 badala ya shilingi 2000, unga wa ngano zaidi ya 1600 badala ya shilingi 1500. Amina Ahmed, Jicho Letu TV, TZ Online.